Kubaguana ni moja ya sababu inayoleta machafuko katika nchi. Tujihadhari sana na maneno wanayosema hawa. Lazima sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha tunapinga aina zote za ubaguzi, kwa sababu kama nilivyosema, hawatoishia kwenye Uzanzibari. Kuna wakati hapa tulikuwa tunazungumza Unguja na Upemba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeliondoa lile. Leo hakuna mtu ambaye anachaguliwa katika nafasi yoyote tukamuuliza wewe unatokea wapi. Watu wanapewa nafasi katika kila maeneo bila ya kujali anatokea wapi. Tumeondoa habari ya Unguja na Upemba, tumeondoa habari ya Ukusini na Ukaskazini, maana na huo ulikuwa umeshaanza kuingia. Sasa wasiturudishe kule kwenye ubaguzi. Lakini kuna siasa za chuki. Watu wanasimama kwenye majukwaa wanahubiri chuki, wanasema uongo, kufitinisha wananchi na serikali yao. Hili ni jambo ambalo lazima tulikemee kwa nguvu zetu sote. Maana unaposema uongo, unasimama jukwaani kusema uongo, rais kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, wakati si kweli. Lengo lako ni kutia fitina kati ya wananchi na serikali yao. Haya yanaendelea, tunayaona. Mimi nawaambia ukweli utabaki kuwa ukweli. Uongo hata muuseme mara milioni utabaki kuwa uongo. Na yote wanayoyasema yana majibu yake. Tutayajibu, tuwaeleze wananchi ukweli wa mambo hayo.